Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, mada ambayo nitaihudhurisha kwenu anwani yake ni wasia katika Uislamu. Ndio mada ambayo nitaihudhurisha kwenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake ya kuniwezesha wakati kama huu sasa nahudhurisha kwenu hii mada. Ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Zile shukurani ni nyingi kiasi ambacho huwezi ukazikadiria kima chake, kiwango chake. Mwenyezi Mungu Subhana namshukuru kwa mengi, na yeye katuahidi kwamba mkishukuru neema nitakuzidishieni. Namshukuru sana.
Allahu Akbar.
Lakini sehemu ya pili nimshukuru Sheikh wangu na mlezi wangu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, ambaye yeye kwangu mimi ndiye mwenye ilmu yake hii.
Masha.
Kwa hiyo mimi kwangu nikizungumza ni spika la ilmu yake mwenyewe ni yeye. Sipendi kuacha kumtaja kwa sababu naweza nikaacha kumtaja ikaonekana nazungumza mwenyewe, kumbe sio mimi. Sasa lazima nimtaje mwenye jambo lake. Hakuna cha kumpa katika wakati kama huu ila kumwombea Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko na amuingize peponi. Mwenyezi Mungu atunufaishe sisi kwa ilmu yake katika dunia na akhera.
Amin ya Rabb.
Mada hii anwani yake ni wasia katika Uislamu. Katika Uislamu somo hili la wasia linabeba aina kuu mbili muhimu za wasia kisheria. Aina ya kwanza ya wasia ni wasia ambao maana yake ni maagizo mazuri anayoyatoa mtu yoyote kumpa mtu mwingine ayatekeleze baada ya kifo chake. Maagizo hayo hayahusiani na kumega sehemu ya mali yake. Hii ni aina ya kwanza ya wasia. Mtazamo wa sheria ya Kiislamu kwa mujibu wa maudhui hii ya wasia, wasia tutaugawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ule wasia unaotoa tafsiri ya maneno mazuri, maagizo mazuri ambayo unataka yatekelezwe baada ya kifo chako, lakini maagizo hayo hayabandui chochote katika mali yako. Hii ni aina ya kwanza katika aina ya wasia. Kwa mfano, mtu anasema nikifa na kuomba ndugu yangu niangalizie wanangu.
Naam.
Huu ni wasia. Nikifa na kuomba ukakirudishe kile kitu fulani kwa fulani. Kile kitu mimi sio changu, ni amana ya watu ya fulani. Huu ni wasia. Asema nikifa uwakumbushe na uwasimamie wanangu, wawalipe watu wanaonidai. Huu ni wasia. Nikifa na kuomba uwasimamie watoto wangu, wautekeleze ule wasia wangu wa mali niliowaachia, na wao wanaujua. Wasia huu ni wasia wa maagizo ambayo mtu anataka yatekelezwe baada ya kifo chake, lakini maagizo hayo hayahusishi matumizi ya kimali. Wenyewe huku wataalamu wakaamua huu kuita ni iswau. Iswau. Kwa hiyo wao wametofautisha kati ya alwasiya na al-iswau. Sasa haya maagizo ambayo unaagiza yafanywe lakini hayatafuni sehemu ya mali yako unaitwa wasia, lakini wao wanauita iswau. Wasia huu ndio aina ya kwanza ya somo letu au darasa letu la wasia. Unahusia maagizo mazuri yafanywe, na hayo maagizo ni mema, lakini hayahusiani na mali, yanaitwa iswau. Wasia huo unaitwa iswau. Kwenye Kiswahili sasa ni wasia tu.
Mashaallah.
Aina ya pili ya wasia ni wasia ambao ni maagizo mazuri anayoyatoa mtu yoyote kumpa mtu mwingine ayatekeleze baada ya kifo chake, yakihusisha matumizi ya mali. Kwa mfano, mtu amwambia ndugu yake, nikifa nyumba yangu moja itoweni, ipelekeni msikitini, iwe mali ya msikiti. Tayari hapa kuna kipande cha mali kinachokatwa kutoka kwake. Au asema nikifa nyumba yangu moja Hii nimempa mama yenu huyu mdogo, huyu mke wangu huyu, mmempa yeye, lakini mpaka nife. Huu ni wasia unaogusa mali. Au asema nikifa pelekeni kiasi kadhaa cha fedha katika ile nyumba ya kulea yatima, pelekeni kule. Au nikifa hii nyumba yangu fulani hii yenyewe hii nyumba igeuzwe iwe ni msikiti, Waislamu waswali hapo, lakini hicho kifanyike mimi nikifa. Nikifa 10% ya mali yangu ifanyiwe mambo ya kheri, mambo yenyewe kutibu wagonjwa, kusomesha wasiojiweza na kadhalika. Aina hii ya pili ya haya maagizo mema yanayohusiana na matumizi ya mali, aina hii ndio wanaoita alwasiya. Ile ya kwanza maagizo mazuri, lakini hayabandui mali yake huyu marehemu. Hii ya pili maagizo mazuri, lakini maagizo ambayo yanabandua mali yake. Ile ambayo mali yake haibanduki ni al-iswa'u. Hii ambayo mali yake inatumika ni alwasiya. Leo kwenye Kiswahili tunaita tu wasia. Kwa ufafanuzi huu ni kwamba al-iswa'u ni maagizo mema unayoyataka yatekelezwe baada ya kifo chako ambayo hayahusishi matumizi ya mali. Na alwasiya ni maagizo mema unayoyataka yatekelezwe baada ya kifo chako ambayo yanahusisha matumizi ya mali. Hivyo iswa'u na wasiya kwa kiasi fulani kuna mfanano. Kwa kiasi fulani kuna mfanano, sababu yote ni maagizo mazuri yote. Kwa kuwa matamko yote mawili kwenye Kiswahili tunatafsiri kuwa ni wasia. Katika hii maudhui ya wasia, na lazimika sasa kueleza wasia aina zote mbili. Sasa ule wa kwanza ambao ni maagizo mazuri hayagusi mali, na huu wa pili ambao ni maagizo mazuri yanagusa mali. Kutokana na hili somo, hebu tuguse yote mawili. Aina ya kwanza ya wasia ambao ni ile al-iswa'u. Dini yetu ya Kiislamu inahimiza sana sana kuweka au kuandika wasia ili kuondoa utata na mabishano na kuirahisishia familia kutatua changamoto baada ya kifo chako. Familia nyingi zinateseka kwa sababu mama yetu au baba yetu hakutuachia wasia, hakuweka maagizo.
Mashaallah.
Kwa hiyo familia inapopasuka kwenye maamuzi katika swala fulani inakosa njia ya kupita. Na imepokewa kwa mujibu wa mafunzo katika umuhimu wa wasia kwamba mtu mwenye kunyimwa ni yule aliyenyimwa wasia.
Hapo rudia kidogo.
Mtu mwenye kunyimwa, maharum, ni yule aliyenyimwa wasia. Kama utakaa unangoja kufa alafu huandiki wasia wa maagizo katika familia yako, we unaitwa maharum, mtu aliyenyimwa. Sasa kila mmoja amuombe Mungu asiwe kanyimwa ili aandike maagizo, anapenda nini baada ya kifo chake.
Allahu Akbar.
Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kufa akiwa ameacha wasia amekufa kwenye njia ya sawasawa, na amekufa akiwa ameshika sunna, na amekufa juu ya uchamungu na ushahidi, na amekufa akiwa ni mwenye kusamehewa.
Allahu Akbar. Takbir.
Kwa suala la kuandika wasia ni suala muhimu kuliko udhaifu tulionao kwamba labda ukiandika wasia unakuwa umesogeza zaidi zile siku zako za kufa.
uchuro
Hilo si kweli. Sisi Waislamu tunaamini kwa mujibu wa Qur'an kwamba haifi nafsi yoyote ila baada ya kufika muda wake, na hilo ni kitaba muajjala. Kwa hiyo hatuna mjadala kwenye hilo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tuandike wasia. Baada ya kufahamu wasia kwa maana ya iswau, wasia wa kuelekeza mambo mazuri baada ya kifo chako, ni vyema kuzijua nguzo za wasia, ili wasia wako sasa wakati wa kuutengeneza uwe umesimama. Nguzo za wasia, kwanza ni yule mtoa wasia, yule mtoa wasia. Na ndio maana kama kuna mgogoro, ukisema mzee kaacha wasia, Lazima useme ni nani huyo alioacha wasia. Yule mtoa wasia ni nguzo. Lakini nguzo ya pili ni yule anayetakiwa kuutekeleza ule wasia baada ya kifo cha mtoa wasia. Utanifanyia kitu kadhaa na kuagiza nikifa utanifanyia kitu kadhaa. Huyu anaitwa mtoa wasia, huyu anaitwa mtekelezaji wa wasia. Tayari hizi ni nguzo mbili. Nguzo ya tatu ni lile jambo unalolitaka lifanywe. Kwa hiyo mtoa wasia ni moja, mpewa wasia atekeleze ni mbili, lile jambo lenyewe ni tatu. Alafu sehemu ya nne ya wasia ili ukamilike ni lile tamko. Ingawa sasa hivi mambo yetu mengi ya kisheria tunayafunga kwenye maandishi, ni vyema maandishi yashuhudie tulichotamka, sio maandishi yawe ndiyo matamko. Tujitahidi sana tutamke, kisha maandiko yaandikwe kupitia matamko, sio matamko bubu yanatusumbua katika sheria kwenye maamuzi. Mfano wa tamko la wasia ni kama mtu kusema mimi fulani nimemuhusia fulani, nimemwachia wasia fulani katika jambo la kunilipia madeni yangu na kurejesha amana zangu na kusimamia mambo ya wanangu. Kauandika wasia wake, katamka, kisha baadaye ukaandikwa ule wasia. Aina hii ya kwanza ya wasia ni muhimu sana sana, hasa katika mambo machache yafuatayo nitakayoyataja, kwamba kwa kuto kuacha wasia, tukafa hatuandiki wasia, familia nyingi zimetaabika. Ni vyema mtu uandike wasia, uelekeze ungependa mazishi yako insha Allah yawe wapi.
La ilaha illa,
Mazishi yako ukifa ungependa yawe wapi, na utaje mahala ambapo unaona kuna wepesi wa kutekelezeka, kwa sababu tumeshuhudia familia, baba kafa au mama kafa, familia inapasuka katika maamuzi matatu.
la ilaha illa,
Hawa tumrudishe nyumbani, hawa tumzike hapa hapa makaburi ya hapa, hawa tumzike hapa makaburi ya kule. Lakini hakuna maagizo yoyote kutoka kwa yule mzee mwenyewe. Kwa miongoni mwa sehemu muhimu za kuacha wasia, tuelekeze wapi tungelipenda tuzikwe, alafu tumuachie Allah kaandika wapi tuzikwe.
la ilaha illa.
Kuacha wasia haimaanishi ya kulazimisha, haimaanishi hivyo, ila tu unaondoa utata. Lakini pia ungependa mfumo gani wa mazishi yako uwe upi? Mfumo gani wa mazishi unaupenda? Ni huu wa kusomewa Qur'ani na dua na jeneza kufunikwa nguo, au ni huu ambao uko kinyume na huo? Aina gani ya mazishi unapenda? Andika wasia,
Ala,
kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya familia, hawa wanafungua jeneza nguo hawaitaki, hawa nguo wanaitaka. Tumeshuhudia baba abwebwe waziwazi ili watu wengine wapate mawaidha kwa kumuona maiti, wengine asema hapana, ni kumwaibisha mzee kufanya namna hii. Lakini je, yule mzee mwenyewe kasemaje? Kwa uliko tatizo hilo la aina ya mazishi na mfumo wa mazishi, ni vyema kuandika wasia, unataka wapi uzikwe na unataka aina gani ya mazishi. Lakini pia unapenda nini baada ya mazishi yako? Kuwepo na utaratibu wa kuombewa dua siku ya tatu, siku ya 40, kila mwaka. Unapendaje? Ili familia isije huyu huku anasema jamani, tumemaliza kila kitu hapa, mwingine anasema hapana, samahani kidogo, hatujamaliza. Leo inshallah jioni tutamuombea dua mzee huyu, na wewe usitoe shilingi yako wewe. Kwani huyu mzee mwenyewe katakaje?
katika uhai wake.
Katika uhai wake nini kaelekeza anataka baada ya kifo chake? Ili hawa watoto wakikhtalifiana, ule usia wako uwe umekuwa ni dira, ni maelekezo kwamba ndugu yetu we, maoni yako mazuri, ila baba yetu hakuyataka, kwa acha tumtekelezee baba yetu hivi anavyotaka. Ni vyema uandike wasia pia. Unapenda watoto wako washikamane, washirikiane udugu wao, wakuthaminiana, usikomee kwenye kifo chako.
Allahu akbar,
Ni vyema mzazi kuacha waraka ambao watoto wako huwa wanasoma mara kwa mara, kwamba baba yetu katuagizia tusifarikiane, baba yetu katuambia tupendane, baba yetu angependa tuthamini kwao. Ni vyema mzazi kuacha haya maagizo. Vyema uache wasia pia ambao unawataka watoto wako washikamane na dini ya Kiislamu. Mzazi, kama kuna kitu kizuri cha kuwaagiza wanawe ni maagizo ya dini. Anataka wanawe washike dini.
Na washike madhehebu yake mzee ambao ndio anaopenda, kwa sababu kuna uwezekano kabisa baada ya baba kufa watoto wenyewe wakamuona baba yao kenda motoni. Sasa ni vyema we mzazi useme hapana, mimi ningelipenda na wanangu pia nao waishi katika vile nilivyoishi mimi, dini yangu ya Kiislamu, madhehebu yangu ni haya. Ni vyema uache wasia.
Mashaallah.
Uache wasia pia wanao kutoendeleza chochote katika magomvi kati yako na yoyote.
Sallu ala nabi.
Uache wasia watoto wako wasiendeleze chochote katika magomvi kati yako na mtu yoyote, hata kama wewe ndiye mwenye haki kwenye huo ugomvi. Acha wasia, watoto wangu, nisingependa mgombane na ammi yenu na shangazi yenu na khalo yenu na jirani, hata kama mimi na yeye tumegombana, Mungu anisamehe, lakini msirithi magomvi.
Mashaallah.
Ni vyema mzazi awache wasia unaowaelekeza wanawe namna hiyo. Ni vyema uache wasia pia kuwahimiza watoto wako kuwathamini na kuwalea wale ambao wewe uliwathamini. Ulipokuwa hai we baba, una kawaida ya kumthamini jirani fulani. Acha wasia kwa mwanao, mimi nikifa mwangalieni yule mzee. Mimi nina kawaida kila wakati nakwenda kijijini kuamkia wazee wetu wa zamani na kuachiani wasia, na nyinyi mwe mnakwenda kuwaangalia wale wazee. Kupuuza kutokuacha wasia ni hatari sana, maana tumeshuhudia familia nyingi zikiingia katika migogoro na mabishano, kwani familia haijui lipi baba yao au mama yao analipenda baada ya kifo chake.
Msalieni Mtume Muhammad.
Kwa ajili hiyo ni vyema kuandaa wasia wa maagizo mema baada ya kifo chako, na jitahidi sana uwashirikishe mashehe kwenye kuandaa huo wasia, usije ukaacha wasia usiokubaliana na sheria au ukaacha wasia usiotekelezeka. Ukiwashirikisha mashehe watakusaidia kusema huo wasia huo hautekelezeki kisheria. Kibinadamu unatekelezeka, kisheria hautekelezeki, au huo wasia huo haukuletei tija. Ni vyema tujitahidi katika familia zetu, tusipende kuyafanya mambo ya kidini bila kuwashirikisha viongozi wa dini.
Samahani Sheikh Muhammad, kwa mfano ambao hautekelezeki.
Unapoacha wasia kwamba fulani niliyegombana naye na watoto waendeleze ugomvi ili kuunga mkono, huo ni usia unaopingana na maelezo ya dini na maelekezo ya dini. Dini inapenda suluhu, dini haipendi ugomvi endelevu. Unapogombana na mtu kisha ukaacha wasia, alafu watoto wako wakagawika, yule mtoto ambaye atakuwa anampenda yule adui yako, anamletea zawadi, wenzake watamwambia unamuudhi baba, baba katuagiza tuendelee kugombana na yule. Sasa wasia wa aina hiyo ni wasia usiofaa. Sasa wakati wa kuuandika ungekwenda kwa shekhe, shekhe angelisema wasia huo haukubaliki kidini. Kibinadamu watu wanarithishana ugomvi, lakini kidini haukubaliki. Unapoacha wasia kwamba watoto wakae katika nyumba lakini wasiiuze abadan, na kuachieni wasia, nyumba yangu hii ndicho kituo chenu, msiiuze abadan. Huo ni wasia unaopingana na sheria, kwani warithi ni wamiliki wa kile walichokirithi, hivyo wanao uhuru wa kufanya lenye maslahi kwao, likiwemo la kuuza. Sheria haiwakwazi kwenye hilo. Kwa hiyo kesi zinapokuja kwetu, watoto wamegawika sehemu mbili, baadhi wasema tuuze, baadhi wasema tusiuze. Tunawaambia kwa mujibu wa sheria, mali yoyote mliyoirithi inaitwa mali ya ushirika. Huwezi kuingilia hisa ya mwenzako. Kama mnataka pasiuzwe, fanyeni hesabu ile kile kipande cha yule anayesema pauzwe apewe haki yake. Ah, kuna usia wa mzee. Huo ni usia usiokubalika kidini, kwa sababu ni usia unaopanga matumizi.
katika mali ya watu.
Takbir.
Allahu Akbar. Ni vizuri mkaelewa kwamba kwa nini katika sheria wanasema kurithi maana yake nini? Nasema kurithi ni kuhama umiliki kutoka kwa yule ambaye ndiye mwenye mali. Umiliki unahamia kwa mawarithi wake walio hai. Intiqalu almilkiyati min almayyiti ila warasatihi alahyai, ni kuhama umiliki kutoka kwa maiti, ule umiliki unashuka kwa hawa mawarithi wake walio hai. Kwa hiyo baba, ukipanga matumizi ya nguvu kwenye mali ya mirathi, unapanga matumizi katika mali ya watu. Sasa yakija maneno ile nyumba ni ya baba, ni maneno ya heshima tu, nyumba si ya baba. Baada ya baba kufa hamiliki chochote. Tunaita nyumba ni ya baba kwa heshima tu, lakini nyumba ni ya hawa mawarithi wote. Sasa baba anapoacha wasia kwamba nyumba hii abadan msiiuze, wasia huo hautakubalika kidini, kwa sababu unaingilia matumizi ya watu, ya mali ya watu. Labda wasia huo tuufanye ni ushauri mwema. Kama ni ushauri mwema sawa, kwamba msiuze, mpate mahala pa kuzikana, mpate mahala pa kufanya harusi zenu, mpate mahala anayeumwa aje kuugua. Kama ni ushauri mzuri, alhamdulillah, lakini abadan iondolewe ili ibakie ni ikhtiyari baina ya hawa mawarithi. Unapoacha wasia kwamba mke wako akae kwenye nyumba ya mirathi maisha yake yote, labda akiolewa ndo aondoke, huo ni wasia usiokubalika, kwani mke ni mrithi. Mke ni mrithi, anamrithi mumewe. Ima atamrithi hiyo 1/8 kama mumewe kaacha watoto, tena awaache ndani ya ndoa. Ima atamrithi hiyo 1/4 kama hakuacha watoto. Kwa hiyo yule mke anapokaa kwenye ile nyumba kuna kipande chake anachokimiliki pale. Sasa ukiacha wasia kwamba naacha wasia, we mke wangu utakaa pale, nyie mama yenu atakaa, lakini siku akiolewa aondoke, asiingie mwanamume mwingine hapa, huo ni wasia ambao haukubaliki kidini. Kwa nini haukubaliki? Kwa sababu huyu mke ni mrithi, hivyo anayo haki ya kutumia kipande chake alichokirithi kwa namna anavyopenda yeye, kwa sababu ni kipande chake. Kama mwenyewe atakatumia kipande hicho kuishi na mumewe mpya, anaweza kisheria, labda sasa watu wakae kwamba labda kwa nidhamu, kwa heshima, hayo masuala mengine, lakini kisheria anaweza kufanya hivyo. Kwa wasia ni jambo bora, tuhimizane kuandika wasia na kuwekea mashahidi ili usipingwe ukapingika. Wasia unaweza kuuandika na ukapingwa na ukapingika ukikosa mashahidi, lakini kama utauandika kisha ukauwekea mashahidi utapingwa, lakini hautopingika. Katika zama hizi ambazo jamii kubwa haipendi kusoma dini, inaendesha mambo kienyeji, tujitahidi sana kuacha wasia. Hii ni aina ya kwanza ya ule wasia ambao haubebi mali. Aina ya pili ya huu wasia ambao nimesema ni ule alwasiya, ule ambao unahusu mali. Aina ya pili ya wasia ni ule unaohusisha matumizi ya mali. Kwa mfano, mimi fulani nikifa, nyumba yangu ni ya huyu mama yenu mdogo, amenilea vyema, sina cha kumlipa. Nikifa ndio ile intikal, kuhama kufanyike. Au mimi nikifa, pelekeni shilingi milioni 10 katika baadhi ya fedha zangu kwa yatima. Au mimi nikifa, shamba langu lijengwe msikiti na madrasa. Ona, kila akitaja ataja mali, kila akitaja ataja mali kuliko ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni maagizo, lakini hii anataja mali. Wasia huu unaohusisha matumizi ya mali, kwa maana nyingine ni sadaka inayotolewa baada ya kifo cha mtoa sadaka. Wenyewe wanaita kitaalamu tabarruun bihaqqin mudhafin lima ba'da almaut. Lakini Kiswahili ambacho napenda Kiswahili kutumia Kiswahili sana leo ili nizungumze na level ninayohitaji mimi, ile ya juu mimi sihitaji kwa sababu inayafahamu haya. Ni kwamba tabarru hii, lugha nyingine ya wasia unaohusu mali, maana yake ni sadaka. Ni sadaka ambayo mwenye mali Anataka sadaka hiyo itoke baada ya kifo chake. Ni tabarru, ni sadaka. Wasia huu ambao unahusisha matumizi ya mali na ambao ni sadaka baada ya kifo cha mtoa sadaka kwa mujibu wa sheria. Wasia ni muhimu sana katika sheria ya Kiislamu. Wasia una thamani kubwa, unatangulizwa kwanza kabla ya mirathi. Ili kuonyesha wasia una thamani, wasia unatekelezwa kwanza kabla ya kutekelezwa mirathi. Kwa ajili hiyo mirathi haigawanywi mpaka kwanza utekelezwe wasia. Ieleweke kwamba mtu anapokufa, Allahumma salli ala,
Swalieni Mtume Muhammad. Sheikh, hapa naomba urudie, mirathi haigawanywi.
mirathi haigawanywi kwanza mpaka kwanza utekelezwe wasia. Kwa hiyo wasia kwa mtazamo wetu wa dini una thamani sana kuliko mirathi, kwa sababu unaposema wasia unakusudia jasho la mwenye mali. Unaposema mirathi unakusudia watumiaji ambao hawakuchuma. Lazima sheria impe thamani mwenye mali yake. Sheria haiwezi kumpa thamani huyu ambaye mali sio yake. Kwa hiyo kama mtu kakaa anangojea yule mzee wake afe ili adake mali, kwanza hiyo ni roho mbaya.
Na kabisa Sheikh.
Dini haitaki mtu katika mipango yake ya maisha iwe ni mipango ya kusubiri wenzake wafe ili yeye apate mali. Dini haitaki hivyo. Sasa wasia huu ambao mtu anapokufa mali yake anataka itolewe wasia, kisha andika wasia utatekelezwa kwanza kabla ya mirathi. Kwa nini? Muislamu baada ya kufa ile mali yake iliyobaki, wataalamu wetu hawa wanaita tarika. Ile mali ambayo marehemu anaiacha wanaiita tarika. Sasa ile tarika ina haki tano. Ile mali ya marehemu ina haki tano. Kwanza, kitendo cha kufa tu ile mali ishahama, lakini kumbe haihami yote mpaka zile haki nne zipite. Kile ambacho kimezidi kwenye zile nne ndio kimehama automatically, kingine hakijahama, kinabaki kwake. Kwa ajili hiyo, baada ya kifo chake kuna haki tano. Haki ya kwanza katika mali ya marehemu ni maandalizi ya mazishi yake, namna ya kumzika, maandalizi ya mazishi yake kwa kuzingatia zile gharama za lazima. Gharama za lazima ni muhimu hapo tuelewane. Ziko gharama ni njema, lakini si za lazima. Kwa hiyo kwanza, mtu akishakufa zitolewe gharama za lazima za mazishi yake. Kwa hiyo tuwe makini sisi ambao tumefiwa, tusipende kutoa katika mali ya marehemu gharama ambazo si za lazima, kwa sababu ile mali ishahama kuhamia kwa mawarithi wengine. Unaweza wewe ukatoa kwa roho yako nzuri, lakini roho nzuri toa chako, sio roho nzuri kutoa mali ya wenzako. Kwa hiyo haki ya kwanza ni kutoa gharama za mazishi. Gharama gani? Zile za mazishi ya lazima. Ile ambayo sio ya lazima, kwa mfano, sisi tuna utaratibu mzuri. Wakija wageni wetu kutoka mikoani, kutoka wilayani, wakija wageni wetu nyumbani kwetu kumefiwa, sisi kwa roho zetu hatuwezi kuwafukuza wale saa 7 tukajificha ndani kula. Hatufanyi hivyo. Lete hapa, pika sufuria 3, sufuria 4, sufuria 5. Ni jambo jema hilo, lakini jambo hilo lisitoke katika mali ya marehemu, litoke katika mali yetu sisi wenyewe kwenye mipango yetu, mawarithi kwenye mipango yetu, kwa sababu mali ya marehemu kwa sasa ishahama, imehamia kwa wengi, yabidi kila kitu kipate ridhaa. Kwa hiyo mazishi yale ya lazima ni haki ya kwanza.
Oho,
Haki ya pili, madeni ambayo mali inadaiwa. Pengine mali haijatolewa zaka, lazima itolewe zaka. Zaka ni deni ambalo wale wanaostahili kupewa wanamdai huyu mwenye mali. Hivyo zaka ni lazima itolewe kwanza baada ya kutoa gharama za mazishi. Bahati mbaya kwenye familia zetu hatufanyi hivyo, lakini tukumbushane kwamba hilo ni jambo la wajibu katika mali ya marehemu. Kama kuna zaka, lazima itolewe zaka
Samahani Sheikh Muhammad, ina maana pale baada ya maziko mnaweza mkakaa kama ndugu mkasema, jamani, hebu tuangalie mzee ana mali gani ambayo alikuwa anastahiki kutolewa zaka, tuifanyie hisabu tuitoe zaka kabla kwanza.
kabla ya maana kurithi ni ya tano.
Ndio
Kwa ya pili ndio hiyo, lazima itolewe zaka, sio hiari,
ni lazima.
lazima itolewe zaka.
Jamani, maziko ya namna hiyo sisi katika familia yetu yako kweli? Ndio sheria inavyotaka. Sasa tuondoshe mazoea, tumfate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini. Endelea Sheikh.
Haki ya tatu ni madeni ambayo marehemu anadaiwa. Pengine marehemu alikopa, madeni hayo yatalipwa kupitia mali ya marehemu, hata kama yale madeni yatamaliza mali yote.
Allah.
Familia itakosa kurithi kwa sababu marehemu alikuwa adaiwa sana. Kwa hiyo hakuna kilichobaki. Kati ya kubakisha madeni na kati ya kurithi, hamwezi kwenda kwenye mirathi mpaka mmalize madeni. Na hapa kuna vitu viwili tukumbushane, tuviangalie. Kumbe wataalamu wa sheria wanasema Muislamu yoyote ambaye katika mali yake amekusha miliki uwezo wa kwenda hija, ila kwa sababu fulani fulani akapata uvivu, basi akifa ile gharama ya hija lazima itolewe, hatuwezi kuirithi. Lazima zitolewe gharama za hija ili aende akahijiwe, kwa sababu kwa kuwa alikuwa na uwezo, ile hija imegeuka kuwa deni kwake. Kwa tukisema marehemu adaiwa, na adaiwa na hija pia, lieleweke hilo.
Mashaallah.
Bahati mbaya leo anaweza akafa mtu ana nyumba 5, nyumba 6, lakini hajahiji. Alafu sisi hatuendi kumhijia. Hapana, tuuze nyumba moja ili aende akahijiwe. Hiyo ni sehemu ya madeni ambayo anadaiwa yeye. Sehemu nyingine kukumbushana ni wakati marehemu kaacha kampuni, na ile kampuni kutokana na mazingira na biashara za kisasa inadaiwa, inatengeneza faida, maisha yanakwenda. Je, sheria tuue kampuni tulipe madeni kwa 100% ili tuanze upya? Hapana, mawarithi wanaweza kukaa wakajadiliana mfumo kwamba fulani anadai, lakini tukizungusha kwenye kampuni uko uwezo wa kumlipa, kampuni ikazunguka na maisha yakaenda, na yeye asilalamike, kwa sababu mikataba mikubwa aghalabu huwa inawashirikisha mpaka mawarithi, ndio utaratibu. Kwa hiyo hatusemi kwamba haki hii ya tatu ambayo marehemu anadaiwa, kwa hiyo kampuni ife yote, tuuze kila kitu ili tulipe. Hatusemi hivyo, lakini watu wakae na wataalamu ili kuweza kulifungua hili tatizo. Kwa la hija na la kampuni ni mambo ya kuangalia sana. Haki ya nne ya wasia ni kama haki ya nne ya tarika katika mali ya marehemu ndio unaingia wasia. Haki ya nne katika mali ya marehemu ndio unaingia wasia. Kwamba nikifa zipelekwe shilingi milioni 100 kwa yatima na wajane. Pesa hizo zitatolewa kwanza kabla ya ugavi wa mirathi. Na kama alihusia kwamba nikifa nyumba yangu igeuzwe msikiti na madrasa, nyumba hiyo itatolewa na haitoingizwa kwenye mali zitakazorithiwa endapo tu masharti ya wasia yametimizwa, ambayo ni nyumba kutokuwa na thamani zaidi ya theluthi ya jumla kuu, ambayo nitataja huku mwisho insha Allah katika kuihitimisha hii maudhui ya wasia. Haki ya mwisho ndio kurithi sasa. Kwa hiyo Uislamu umepanga kwamba mtu akifa, haki ya kwanza ya mali yake ni kumzika mwenyewe. Haki ya pili ni madeni ambayo mali yadaiwa. Haki ya tatu ni madeni ambayo marehemu yadaiwa. Haki ya nne usia. Haki ya tano ndio kurithi. Kwa bahati mbaya sisi la tano tumefanya la kwanza.
Sallu ala nabi.
Mwenyezi Mungu atusamehe, ni mtihani mkubwa eh? Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'an tukufu kwamba fulani apate hiki, apate hiki, apate hiki, lakini ni baada ya kutoa wasia au ni baada ya kutoa deni. Kwa hiyo Uislamu umetaka wasia na deni vitekelezwe kwanza kabla ya mirathi. Nguzo za wasia. Wasia, nguzo ya kwanza ni yule mtoa wasia, kwamba nikifa nyumba yangu ipelekwe msikitini, au nikifa nyumba yangu igeuzwe madrasa. Huyu ni nguzo huyu. Ingawa wataalamu namuita muswi. Huyu ni nguzo, huyu mtoa wasia. Nguzo ya pili ni yule anayehusiwa kupewa. Yule anayehusiwa kupewa, nani apewe? Huyu anamuita muswalahu. Lakini pia nguzo ya tatu ni kile kinachohusiwa kutolewa. Ni kitu gani hicho? Nguzo ya nne ni tamko la ule wasia. Masharti ya wasia.
Masharti makuu ya wasia ni mawili. Masharti makuu ya wasia ni mawili. Huu wasia wa pili, ule wa kwanza tuliumaliza. Masharti ya kwanza katika wasia ni yule anayepewa hiyo mali inayohusiwa asiwe ni miongoni mwa mawarithi. Yule anayehusiwa kupewa mali asiwe ni miongoni mwa mawarithi. Na hapo ndipo tunapokuwa na kamgogoro kadogo juu ya wenzetu serikalini na sisi huku. Wenzetu kule wanapenda marehemu aache wasia wa ugavi wa mali yake kwa wanawe, mkewe, mamake, ili kusiwe na magomvi. Sisi twasema ugomvi haupo hapo. Ugomvi utakuwepo kama zile aya zinazotaka mama